Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi, na huu ndio msemo ambao tunaishi nao sisi wana Firdaus TV kila wakati, kila uchao na kila uchao. Ni ziara maalum hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kutokea Tanzania kuja hapa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Na mara nyingi tunapofika maeneo kama haya, kuzunguka maeneo tofauti tofauti, lengo kukujuza kile ambacho hukijui ama unakijua kidogo, lakini tuendelee kukujuza kwa upana zaidi. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto, nikikujuza kutokea hapa Gede, Jamhuri ya Watu wa Kenya, jirani kabisa hapa na mwambao wa pwani hii ya Malindi ambapo tuko hapa. Na nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona, hii ni ofisi ndogo ya Markaz Husna ambapo tumefika hapa, lengo kukujuza kile ambacho nini kinafanyika hapa. Mashehe wengi wakiwa wamepitia hapa, vijana wengi ambao unaona katika misikiti mbalimbali ndani na nje ya jiji hili la Nairobi, wao wamepitia katika kituo hiki cha Markaz hii. Niko na mudiri msaidizi hapa, tufahamu jina lako.
Naibu al-mudir.
Naibu mudiri. Ndio mudiri msaidizi, naibu mudiri ndio hiyo hiyo.
Oh, tayib. Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah, mimi jina langu ni Muhammad Ahmad Badawi ambaye niko hapa Markaz al-Husna. Inshallah taala ni naibu al-mudir. Karibuni, nawakaribisha, tumefurahika kwa ziara yenu inshallah.
Mudiri, labda kwa uchache tu faida ya watu wote ambao wataangalia kupitia Firdaus TV, tufahamu labda hii Markaz Husna ina muda gani toka imeanza ibada hii ya kufundisha?
Kwa hakika Markaz al-Husna imeanza kitambo sana, sisi tumeidirika, lakini kwa jumla kwa takriban ina zaidi ya miaka 60. Manake sisi, mimi sasa hivi nina takriban miaka 23, kwa sababu nilikuja hapa 2002 mpaka sasa nafikiri ni 23, lakini imetangulia. Na muasisi wa kwanza ambao mudiri wa kwanza hapa alikuwa ni Abu Hudhaifa Ustadh Uthman, ambaye sasa hivi ana madrasa yake Malindi Ihsan, ndio Sheikh Uthman Maalim alisoma wakati wake na walitoa walimu wengi sana. Kwa hivyo ina takriban ina zaidi ya miaka 60 ni markazi. Alhamdulillah yaendelea mpaka sasa inshallah taala.
Na vijana ambao mnawafundisha hapa elimu hii ya dini, labda zaidi mnawafundisha masomo gani na gani na gani?
Taipo. Hapa tufundisha Qur'ani na ulumi zake pamoja na hadithi na ulumi zake, yani kama lugha, sarfa, nahwu, balagha na ulumi al-Qur'ani, mustalah al-hadithi, Pamoja na masomo mengine ambayo kwamba yanayosomeshwa katika madarisi zetu, kwa sababu hapa kuna mustawa wa ibtidaia, kuna mustawa wa idadia na mustawa wa thanawia. Naam.
Masomo haya ya Qur'an, labda niseme hivyo, masomo haya ya Kiarabu kidogo yanakuwa ni magumu, hususan ukichukulia msahafu takriban juzuu 30 sura 114, lakini ukichanganya na haya masomo mengine labda lugha na mambo kadha wa kadha, mnatumia mbinu gani labda mpaka mwanafunzi kuweza kuyashika hayo?
Taipo. Yani kuna wakati wake, kila somo lina wakati wake imepangiwa, wanasomeshwa na kadhalika. Kuna muraja, yani kuyarejelea yale masomo kuonesha kwa wamefahamu, na huwa kuna mtihani, ufanye mtihani takriban mara mbili, mfungo 6 na Shaabani. Na kabla ya mtihani kufanya hufanywa muraja, marejeleo yale masomo wameyafahamu vipi, na yule ambaye kwamba bado hajafahamu basi wahaingii katika mtihani. Kwa hivyo husomeshwa yale masomo katika fasulu, wakasomeshwa na kadhalika wakashereheshewa na kadhalika wakafanywa muraja, yani kuyarejelea yale masomo baada ya kusomeshwa. Naam.
Na zaidi wanafunzi hawa ambao mko nao hapa Markazi Husna wanatoka nchi gani na gani, ama labda mnachukua hapa hapa tu wazawa wa Kenya?
Hapa Markazi Al-Husna mlango wake ni uko wazi, babu maftuh kwa kila mwanafunzi atakayekuja kujiunga, ili zipatikane zile sharti zake tu. Kwa hivyo atoka popote hapa, tuna wa Tanzania, tuna wa Uganda, tuna Burundi. Na alikuwa kabla ya corona kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana wa kutoka nchi mbalimbali, hasa Tanzania alikuwa ni wengi zaidi, wakifuatiwa na wa Uganda pamoja na Burundi na Rwanda. Lakini ilipokuwa ile corona pia na masharti ikawa mengi, ndio kaona wamebakia kidogo wa Tanzania na kidogo sana wa Uganda na kidogo sana wa Burundi. Lakini wapokea watu wote. Ama Kenya ni sehemu zote wako hapa.
Taarifa zinawafikiaje labda wanafunzi hawa ambao wanataka kujiunga ambao wako nje na hii Kenya?
Taibu. Hii markazi kusema kweli iko kitambo, yajulikanwa. Kabla ya kuingia mitandao hii ilikuwa yajulikanwa, kwa sababu yule anayemleta mtoto wake na akenda anawaambia na wengine. Au huwa kuna watu kama Tanzania na Uganda, wao kazi yao wanafanya tashkili, yani dawa kwa watoto wapelekeni katika Markazi Al-Husna. Sasa hivi kuna mitandao kumefunguliwa hasa, yani grupu la Markazi Al-Husna na kuitangaza hii, kila mmoja ambao anaiona Markazi Al-Husna na sharia zake zimewekwa na namna kujiunga kwake. Hii ni pia imezidi kutilia nguvu na wengi kuijua hii ni Markazi Al-Husna kupitia kwa mitandao.
Na nadhani naibu mudiri, masomo mengi hapa mnafundisha kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia nimeona kuna baadhi ya wanafunzi takriban 7-8 hivi wametoka Uingereza kama nitakuwa sijakosea. Hawa nao inakuwaje katika kuwafundisha zaidi masomo haya ya Kiarabu labda na Kiswahili mathalan?
Tayib. Hapa huja wata hawa walitoka uzunguni, hata wengine huja kutoka Uganda, kutoka sehemu za hapa hapa Kenya, sehemu za bara, sehemu za Tana River, wakawa hawajui Kiswahili kabisa. Ni mtu lugha yake tu. Lakini sisi wakati wa madrasa kwenye faslu husomesha Kiarabu kisha utafsiriwa. Kwa hivyo yeye mwenyewe kidogo kidogo atajua. Sasa lakini kuna watu hupangiwa special, wale ambao kwamba hawajui lugha pengine ya Kiarabu ama lugha ya Kiswahili, kuna watu hupoa baadhi ya nyakati wakahuwapitishia ima Kiswahili ama Kiarabu ili wapate kujua.
Ni miaka mingapi mwanafunzi anachukua mpaka awe amehitimu sasa anapewa cheti kutoka hapa Markazi?
Markazi Al-Husna kwa hakika takriban miaka 8 hapa. Lakini sasa tumegea ule mtoto, kuna wengine wanaripiti, kuna mwingine ana bado hajafahamu sawa sawa, lakini takriban miaka 8 hapa aweza kusoma mtoto na akamaliza.
Na wao ambao labda wameshahitimu, wale ambao wamekwenda, tumeona wengi tu katika historia ambayo tulizungumza, wanaisaidiaje hii markazi sasa huko aliko sasa hivi?
Tayib. Wako ambao kwamba wamemaliza hapa na wako sehemu zao wanafundisha, wanao mafungamano na markaz, na kukitokea lolote wao wanakuja na wanatoa mchango wao kwa kuhudhuria ama kwa kadiri ule mchango baya atatoa. Na kuna wengi ambao kwamba pia wamemaliza kusoma na wako sehemu zao ama sehemu mbalimbali, lakini pia hawana mafungamano na hapa.
Kwa nchini Tanzania kule tunaye mmoja wa ambao tunakula faida yenu kule, Othman Maalim.
Mashaallah.
Labda anapotoka visiwani Zanzibar kuja huku, nini mchango ambao anakuja nao? Nini faida ambayo anakuja nayo kwamba mimi nilitoka hapa?
Taib. Alhamdulillah, Sheikh Uthman Maalim amewahi kuja hapa kutembelea na kama mara tatu hivi kama sikukosea. Mara kwanza alikuja haraka haraka akaonana na mudiri pamoja na mimi, akatusalimia na akatuambia na akaenda zake. Mara pili pia akaja pia akawahi kukaa ofisini na akazungumza mengi, na mara tatu alhamdulillah akazungumza mpaka na wanafunzi. Alipata wakati mkundufu akazungumza na wanafunzi kama vile mlivyokuja nyinyi leo, na akatuelezea mengi katika markaz kama mlivyosema nyinyi ya kuwa wakati wao ulikuwa ni wakati wa dhiki zaidi, lakini ndio wamesoma wakati huno.
Sawa sawa. Wakati uliojificha huo.
Sisi tukamwambia ilikuwa nyinyi mume semaje, mtu mmepanda, hawa ndio wavuna sasa leo. Naam. Kwa hivyo amewahi kuhudhuria hapa mara tatu katika kumuona kwangu mimi.
Na katika maongezi yetu ya awali hapa wakati tunaanza, nimesikia umetaja kama ukoo wa kisharifu hivi kidogo. Hili likoje wewe?
Naam. Mimi naam. Mimi ni katika babangu, upande wa babangu ni Jamalul Laili ambao ni katika ukoo wa Habib Saleh bin Abdul Jamalul Laili Lamu. Na upande wa mamangu ni Al-Ahdali ambao ni Lamu, nafikiri kuna Said Muhammad Adnan Al-Ahdali ambao Said Abdul Qadir, kama mjua Sharif Abdul Qadir, ni katika wajomba zangu wale. Naam.
Na nini ambacho labda watu wajifunze sasa kupitia hizi koo za kisharifu ambazo watu wanakuwa wanaona, kwa sababu sio koo zote za kisharifu.
Naam. Wallahi swala gumu, lakini ni kwa kuwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia si koo zote za kisharifu, lakini ziko baadhi ambao kwamba zimesimamia ile ile silsila iliyotoka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuongoza dini. Sisi ni moja tumepata silsila. Ukiangalia babu zetu, babu zetu, babu zetu wote walikuwa na silsila kama hii ya kuongoza dini, kufanya dawa na kusomesha. Kwa hivyo ni muhimu. Mimi mwanzo natoa nasaha kwa kila sharifu ajue pamoja pale aliyopo, lakini yani wadhifa wake mkubwa ni kazi ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kumalizia tu, ujio wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kutokea Tanzania kuja hapa, mmeupokeaje wana markazi?
Alhamdulillah, tumefurahika wallahi. Tumefurahika na tumepata fikra nyingi, na tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuomba ni ziara iendelee kila mara inshallah Ta'ala, kwa sababu kuijiwa na watu ambao kwamba wana fikra ya dini, basi na sisi pia hupata ile chaji katika masala ya dini. Naam.
Na pia ilitokea bahati leo viongozi wote ambao tumeambatana nao, wewe kama wewe uliwapa nafasi wa wanasihi wanafunzi, umelionaje tukio lile, kila mmoja akiwa anawaambia wanafunzi fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni kadha wa kadha? Umelipokeaje wewe wanafunzi wako wakiwa wanaambiwa vile na wewe ukiwa unayashuhudia yale?
Kwa hakika nimefurahi sana kwa sababu sisi walimu kitu ambacho kwamba kinatutukera katika moyo ni kuona wale watoto wapate nasaha wanasihike. Kwa hivyo alhamdulillah, akitokea mtu yoyote kuwapa nasaha, basi sisi hufurahika sana, nyoyo zetu furahika, na kuomba Mungu inshallah zile nasaha zikae katika nyoyo za watoto.
Karibu Tanzania.
Tumefurahika inshallah, asante, barakallah.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Muda ni mchache sana uliobaki, na nikushukuru tena kwa mara nyingine naibu mudiri kuweza kunipokea, lakini pia kufanya maongezi pamoja na wewe. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na labda tu mwisho kabisa kwa kumalizia hii, tumekuja 1446 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mpaka sasa labda una idadi ya wanafunzi wangapi hapa?
Kutoka wakati ono
Kwa sasa hivi jumla yote.
kwa sasa hivi takriban wanaume wako 150 na wanawake takriban wako 200.
Ina maana hapa umechanganya wa kiume na wa kike.
Wanawake wako upande wao, naam. Lakini syllabus manhaji ni moja, barnamiji na sharia na nini. Japokuwa wao wana walimu zao. Japokuwa mimi na mudiri ndio tuingia katika wanaume na huko wana walimu zao, lakini barnamiji ni moja na mtihani ikifanywa unafanywa pamoja.
Nikushukuru.
Na asante.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni kwa uchache tu ambayo nimekuletea kutokea hapa Markaz Husna katika eneo hili la Gede Malindi hapa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Nyuma ya kamera yuko Director Vasha.
Kono la jini Subian, tukipa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto kutokea eneo hili la Gede. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.